Later on.
Hakuna anayejua kwamba kesho yake itakuwaje.
There is no one who knows how their tomorrow will be.
Usije ukamdharau mtu leo, maana hujui kesho atakuwaje.
You shall not despise anyone today because you do not know what will become of them tomorrow.
Yule ambaye unamdharau leo anaweza akawa ndiye amekusudiwa kuja kukuinua kesho.
The one who you despise today, perhaps there is a purpose in him to uplift you tomorrow.
Na hiyo ndio hekima ya Mungu.
And that is the wisdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Usije ukajiinua kwa sababu ya namna ulivyo leo,
You should not let pride rise itself in you or boast because of the way you are today.
ukawaona wengine wote basi hawana maana.
And you see everyone else is meaningless.
Yule ambaye ana maana leo anaweza akawa ndio akuja kushika mkono kesho ukiwa huwezi.
The one who looks meaningless today might be the one who will hold your hand tomorrow and help you.
Na nasema hiyo ndio hekima ya Mungu.
And I say that is the wisdom of God.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap your hands for our Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Watakatifu wanaposhambuliwa inawasukuma kuzaa matunda zaidi.
When the holy ones receive a lot of attacks, that is what makes them to produce a lot of fruit.
Yusufu akawa mwokozi wa Misri na ndugu zake wakati wa njaa,
Joseph became the savior of the Egyptians and his brothers during famine.
wale ndugu zake waliotaka kumwangamiza.
The same brothers that wanted to destroy him.
Kwa umri na uzoefu, Yusufu alikuwa sio kitu chochote ukilinganisha na kaka zake wakubwa.
With age and experience, Joseph was nothing compared to his brothers.
Lengo lao lilikuwa kuharibu kusudi la Mungu kwenye maisha ya Yusufu.
Their purpose was to destroy the purpose of God in the life of Joseph.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu aliwekeza sana kwa Yusufu kiasi kwamba hakuweza kumwacha nyakati za shida alizopitia. Mungu alikuwa pamoja naye.
God invested so much in Joseph. That is why during the hardships of Joseph, God did not leave Joseph alone. He walked with him.
Nini kinatokea kwa mtu kama huyo? Kila mahali anapokuwa, kila mahali Yusufu alipoishi alifanyika baraka.
So that is what happened to Joseph. Wherever he went, he became a blessing.
Tuko pamoja?
Are we together?
Kama wewe Mungu amewekeza kwa maisha yako, kila mahali wataka wewe ufai wakakikutupa huko jalalani, unaenda kuwa baraka huko jalalani.
If the Lord has invested so much in you and you go to a place and you receive rejection and they throw you into a pit, you will be a blessing in that pit.
Alipoingia kwenye nyumba ya Potifa, bosi wake, Potifa alianza kubarikiwa ajabu kabisa kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Yusufu.
When he entered the house of Potiphar, his boss, Potiphar began to prosper because the Lord was with Joseph.
Potifa akajua kwamba nabarikiwa kupita kawaida, huyu ni mtu wa Mungu. Anambia, nakupa kila kitu, wewe shika, mimi niko, wewe endelea kusimamia.
And when Potiphar saw an untamed blessing, he realized that it was from Joseph because Joseph was a man of God. And he told Joseph, you can rule over everything.
Inakuonyesha ya kwamba tangia mwanzo ni shetani alikuwa anatumia ndugu zake, maana hata katika nyumba ya Potifa shetani hakuchoka, akamuinulia tena mambo mengine ili kumharibia.
And it shows you that through all that time, the Joseph's life, it was Satan and his evil power trying to take Joseph down. Even in the house of Potiphar, he even lifted other temptations.
Akaishia kwenda gerezani.
He only ended up to go into prison.
Alipofika gerezani, mambo ya gereza yakabadilika, akapewa uongozi. Alipopewa uongozi, yule mkuu wa gereza akaona, mbona mambo yangu yanaenda, mimi sihangaiki, wewe Yusufu kuwa msimamizi, mimi natulia.
And when Joseph went into prison, he became a blessing there by being a leader in the prison, because one of the
Hebu kiri maneno haya, watu wema ni baraka kila mahali wanapokuwa. Tena watu wema ni baraka kila mahali wanapokuwa.